Imani potofu miongoni mwa jamii hapa nchini kwa watoto wenye ulemavu inatajwa kuwa kikwazo katika kupata mahitaji yao ya msingi ikiwemo elimu, chakula na mavazi, hali inayochangia kudidimiza ustawi na ukuaji wao na taaluma. Baadhi ya watoto katika shule ya msingi Ilboru, kitengo maalum cha viziwi iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, wanaeleza namna ambavyo kauli kama hizo zinavyowaletea athari katika maisha yao.
Kukosa huduma za msingi kama elimu, chakula na malazi bora. Tunabaguliwa na kutokusikilizwa na jamii.
Baadhi ya watu wanatunyoshea vidole na kuita majina mabaya na kusema kwamba sisi tumelogwa.
Suala la wazazi kuficha watoto hao ni tatizo ambalo ni sugu, hali inayosababisha kuanza shule katika umri mkubwa, ambapo msisitizo mkubwa unaelezwa kwa wazazi kuacha tabia ya kuwatenga watoto wenye mahitaji maalum.
Watoto wengi wenye ulemavu wanacheleweshwa mashuleni, ni mpaka walimu waende wakawatafute mitaani. Kwa hiyo unakuta changamoto mojawapo ni kwamba watoto wenye disability wanaanza kusoma shule na umri mkubwa.
Shule bado ni chache au huduma bado ni kidogo sana. Ni muda mwafaka sasa ya kuhakikisha kwamba huduma hii inawafikia watoto walioko mazingira ya mjini, lakini hata na wale walioko mazingira ya vijijini.
Kuhakikisha kuwa watoto kama hawa wanaweza kupata elimu na wana nafasi, kwa sababu miundombinu iko tayari. Kwa ni kiasi tu cha wenyewe kuhamasishwa kule waliko.